Hivi ni vitu viwili ambavyo hutakiwi kama mwanaume kumfanyia mwanamke, hata kama unampenda vipi, hata kama unampenda vipi, hata kama unajisikiaje, yani unajisikiaje juu ya huyo mwanamke, huo unampenda umpendi, usije ukafanya vitu hivi viwili. Hivi vitu viwili nimeshawashauri watu wengi sana, washikaji zangu wengi sana wakakataa, walinikubalia tu machoni, lakini hawakufanya, wakaenda kinyume, wakafanya hivyo nilivyowakataza. Baadaye wakajiona wenyewe wana hekima kuliko mimi. Baadaye wakaenda huko yakawakuta, wengi yamewakuta na wamerudi kuniambia, mwanangu ulisema, mwanangu kama Mungu alikutuma kwenye maisha yangu. Nikamwambia nilikwambia, lakini majuto ni mjukuu. Unajua hawa wanawake tunawachukia bure tu, lakini sometimes ni makosa yetu sisi wanaume, kutokujua kwetu ndo kunatuponza. Lakini wanawake hawana shida yoyote. Nikupe mfano mdogo. Ni sawasawa unamfungia ng'ombe kwenye ghala yako ya chakula, alafu anakula yale mazao, unasema ng'ombe wote ni wabaya, unamchinja kwa hasira. Sasa ng'ombe hana shida yoyote, wewe ndio ulikuwa una shida kutokupambanua vizuri kwa akili yako kwamba huyu ng'ombe huwa hana akili ya kutambua kwamba haya ni mazao yangu, atayala. Kwa hiyo ng'ombe ni mzuri, ng'ombe hana shida, ila wewe ndio ulikuwa huna maarifa. Makosa ni ya kwako wewe. Kwa hiyo wanawake sometimes tunawachukia, wanasema wanawake ni wabaya, wanawake ni mtu, nafika sehemu anasema bwana, wanawake wote ni malaya, sijui mamako utamweka wapi? Kwa hiyo kuna shida ambazo zinakuja kutokana na wanaume hatuna maarifa fulani, yani hukupataga mtu akakushauri. Sasa sikiliza huu ushauri mimi nakupa, utakusaidia sana mwanangu. Mimi sitaki uharibikiwe, sitaki ufike sehemu uchukia hii dunia kwa sababu ya mwanamke. Yaani mwanamke hata kama unampenda, kuwa makini kati ya hivi vitu viwili ninavyokuambia, usije ukaja kufanya katika maisha yake. Kabla tujaendelea mbele, sijakutajia, naomba ulike, usubscribe ili uzidi kupata information nzuri zaidi ambazo nakuandalia kila siku. Okay. Jambo la kwanza ambalo hutakiwi kumfanyia mwanamke hata kama unampenda vipi, usimuinue mwanamke kiuchumi zaidi yako wewe. Si unanipata? Nisikilize vizuri, hii point nitaieleza kwa undani sana. Usije ukafanya kitu chochote ambacho kitamuinua mwanamke kiuchumi zaidi yako au kitaboresha maisha yake yawe bora sana kuliko wewe. Nikupe mfano mdogo. Kuna maneno unasikia mtaani wanasema mchumba asomeshwi. Wewe una elimu ya sekondari tu, lakini umetokea umempenda huyu mwanamke, ukasema ngoja nimpambanie huyu mwanamke anasoma. Wewe hujafika sekondari, wewe una elimu ya sekondari tu, labda mwanamke ameenda chuo, unaanza kumsupport kiuchumi, unamsupport, unamsupport, anamaliza chuo, anatafuta degree ya kwanza, anatafuta degree ya pili, wewe uko nyuma unamsupport tu. Kumbuka katika familia yako kuna watu kibao wana struggle kiuchumi, hawana ada ya kwenda shule. Sema basi wewe ni milionea, familia yenu yote iko vizuri, lakini unamsupport huyu mwanamke, anaenda anafanikiwa. Sasa dynamic ya mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume anatakiwa awe juu siku zote. Yaani mwanamke wako hata unapomsaidia vipi, akija kufanikiwa, labda akawa anatengeneza, labda aseme kipato chake kikawa mara mbili ya kwako au mara tano ya kwako, kwamba akawa na hela na ya ziada, huyu mwanamke ikienda baada ya muda fulani hataridhika kwamba yeye ndio awe anatoa tu kwa ajili yenu nyie wawili, yaani wewe huna mchango wowote. Baadaye atakuja kukulaumu, yaani kwamba bwana wewe mbona hufanyi lolote? Kama ni kila kitu tunatumia mbona ni cha kwangu? Wewe mwanaume una msaada gani kwenye maisha yangu? Wanaume wengi wamewasaidia wanawake wali katika hali hii. Yaani mwanamke unamsaidia, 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 baadaye anakuja kung'ata ule mkono ambao ulikuwa unamlisha. Yaani usije ukafanya kitu hichi. Msaidie mwanamke ambaye anakusaidia katika maono yako au maono, yani yuko tayari kusapoti ono lako. Nitoe mfano labda wewe unataka kufungua biashara labda ya magari labda, unaona eh? Ila wewe mwanamke wako na yeye anajua kabisa kwamba bwana mwanaume wangu anataka kufungua biashara ya magari, sawa.
Sasa wewe uko busy unaifuatilia ile biashara, unahitaji labda mtu fulani ambaye atakuwa anakusaidia katika kazi zako. Kwa hiyo umeona njia sahihi, kwa sababu huyu mwanamke wangu anataka kunisaidia, labda nimuongeze kielimu, aidha labda ya kibiashara nini, aje kusupport vision yangu. Si unanielewa? Huyo unaweza ukamsaidia, ukamuinua, akapata elimu, kwa sababu anakuja kusupport vision yako. Si unanielewa? Yaani wewe na yeye mnaenda direction moja. Upe mfano mwingine. Wewe unaenda kusoma, labda unasoma kitu fulani chuo, alafu na mwanamke wako unampenda na yeye anatamani kwenda chuo, sawa, lakini hana uwezo wa kiuchumi. Wewe tayari unasoma, unaelekea hiyo direction, sawa, na mwanamke wako anatamani awe anakusupport, anatamani siku moja mmalize mfanye kitu cha pamoja. Wewe unaweza kumsupport huyu mwanamke kwa sababu humuinui zaidi yako, unamuinua ili aende kwenye vision yako, yani asupport vision yako, aende ile direction ambayo wewe unaenda. Si unanielewa? Kuna tofauti. Alafu kuna tofauti nyingine kwamba wewe labda vision yako iko hivi tofauti, unaenda kumchukua mwanamke kwa sababu unampenda, yani mmeunganika kihisia, yani unampenda sana, ambaye yeye hana elimu, hana nini, hana nini, wala hana direction yoyote kwenye maisha yake. Yani yeye yupo yupo tu na wala hahitaji kusupport vision yako, yani yeye hata ajali vision yako ni kitu gani, ila kwa sababu unampenda ukasema ngoja huyu mwanamke ni muinue, labda kama alikuwa ni house girl au nini, ukasema ngoja nimsaidie aende shule, yani kwa sababu unampenda, unamwona ni mzuri nini, alafu unamuona anateseka, hana mwelekeo, ukasema ngoja nimuinue, ukamsupport kiuchumi nini, akaanza kwenda shule aka nini. Baadaye sasa huko anakwenda anaelekea kwenda juu, wewe uko chini, labda umeishia O level au nini, unazidi kumsupport yule mwanamke, anazidi kuinuka, anazidi kuinuka kiuchumi. Haki ya Mungu, siku moja utakuja kujuta. Inawezekana isiwe mwaka huu, inawezekana isiwe miaka miwili mbele, ikawa hata miaka 5. Siku moja utakuja kujuta. Umemuinua mwanamke kainuka kuliko wewe. Mwanangu, wengi wamejuta, yani wengi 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 wamelia. Wewe utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Kitu namba 2 ambacho hutakiwi kumfanyia mwanamke hata kama unampenda, yani hata kama unampenda vipi, ni kujaribu kumbadilisha mwanamke ambaye hayuko tayari kubadilika, kisa tu kwa sababu unampenda. Nikupe mfano mdogo tu ambao unawezekana usirelate na wakwako, lakini utapata picha. Mfano, wewe umezaliwa katika familia ya dini, familia ya kidini, sawa? Ukaenda labda ukamkuta mwanamke fulani ni mwanamke wa club, mwanamke ambaye anapenda clubbing, anafanya hivi nini, anatoka out nini, anafanya mambo ya kiuni, labda anavuta fegi, anafanya nini, anakunywa pombe, sawa? Wewe sasa unajua njia nzuri ya maisha, ukamwona yule mwanamke, ukamwona ni mzuri, huyu mwanamke anakosa nini mpaka anafanya hivi? Mbona kuna maisha mazuri zaidi yake, zaidi ya haya? Kwa hiyo kwa mapenzi yako ukasema ngoja nijaribu kumbadilisha huyu mwanamke, nimuonyeshe njia, sawa, abadilike, siku moja aje kuwa mpenzi wangu, sio, unanielewa? Au ngoja nimbadilishe huyu mwanamke, siku moja aje kuwa mke wangu, atabadilika, atakuwa mzuri, kwa sababu umetokea umempenda, labda ana umbo zuri, ana muonekano mzuri, anaongea vizuri. Kwa hiyo ukaona hii njia anayoenda sio sahihi, sawa. Lakini wewe katika kwenda kwake, wakati unazungumza naye, unamuona yeye mwenyewe yani hajaona hicho kitu unachokiona wewe, unanielewa? Kuna mwanamke ambaye yuko katika ile hali, ukaenda ukazungumza naye, na yeye akaona kweli hiki kitu tunachokifanya ni kibaya, nahitaji kubadilika. Yaani unajaribu kumbadilisha na yeye anafanya effort kwamba ngoja mimi nibadilike, ngoja mimi nibadilike, anaacha kwenda club, anaanza kuhudhuria mambo ya ibada, sijui nini nini nini. Huyo tofauti. Kuna yule ambaye wewe ndio unamlazimisha abadilike kwa sababu unampenda. Hii mwanangu itakuja itakukosti. Mwanamke ana miaka 27, mwanamke ana miaka 28. Huyu mwanamke tayari kuna system fulani kashaisave kwenye akili yake ya kuwaza. Yaani kasha maisha yako hivi, maisha yangu yako hivi. Yaani kuna vitu kasha conclude. Yaani wewe kuja kumbadilisha hiyo mentality ni sawa wewe mwenyewe atokee mtu ataka kubadilisha. Hebu fikiria wewe labda unaamini katika dini ya Uislamu, atokee mtu sasa hivi anakuambia bwana Uislamu ni uongo. Yaani wewe utamuelewa vipi? Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ndo kama hivyo mwanamke mtu yani kashakuwa mkubwa miaka 25, 26, 27, 28, unataka kwenda kumbadilisha.
Mwanamke mwingine anaweza akaona kwamba ngoja nibadilike kwa sababu huyu mwanaume ana maslahi na mimi, labda unampa pesa au nini. Hii hali inawakuta wanaume. Mimi kuna wanaume wanaenda kununua wanawake. Namkuta mwanamke kahaba, binti mzuri. Unaweza wewe mbona unafanya biashara ukahaba? Sawa. Hapo yeye ni mteja. Mimi naweza nikakubadilisha ukaacha hii biashara, wewe mwanamke mzuri nini. Kwa hiyo anataka kumbadilisha yule mwanamke aache ile biashara yake ya ukahaba ili aje kuwa mpenzi wake. Anajaribu kumuonyesha njia. You can't, huwezi. Kumbuka wewe mwenyewe ni mteja. Yule mwanamke anaweza akakubali kwa sababu ya maslahi ya pesa, lakini baadaye utashangaa amerudia zile tabia zake. Afu unaanza kushangaa, huyu mwanamke vipi? Hamna, ni wewe ndio una shida. Kwa nini usiende kuchukua mwanamke ambaye anaenda direction ya kwako? Unaenda kuchukua mwanamke kwenye wengine, wanaume wengine wamezama kwenye makosa ya imani. Wewe mwanamke wako anaamini dini hii hapa, wewe uko dini hii nyingine, sawa? Ila kwa sababu unampenda sana huyu mwanamke, unajaribu kwamba bwana, ngoja nimuonyeshe kwa ajili gani asibadilike aje dini yangu. Hamna kitu kigumu kukibadilisha kama imani. Sasa unajaribu kumbadilisha mwanamke kwa sababu unampenda ahamie kwenye imani yako. Bro, utakuja kujuta. Inawezekana isiwe mwaka mmoja, miwili, mitatu. Kwa nini usiende kuchukua mwanamke anaenda kwenye direction yako? Oya, mtanikumbuka wanangu. Yaani hii video utakuja kuikumbuka. Yaani kama unafanya hivi vitu viwili, hii video siku moja utakuja kuikumbuka. Asante kwa kunisikiliza. Like, comment, share, subscribe. Wanangu nawapenda sana, sitaki muumie. Bye.